Mimi naitwa Godfrey Ng'ura, ni meneja mkuu wa Benki ya Ushirika Kilimanjaro. Tunayo furaha kubwa sana jioni ya leo kujitwalia tuzo na kuwa washindi wa kwanza wa mahesabu yaliyoandaliwa vizuri kwa sekta ya kifedha na kibenki nchini katika makundi ya taasisi za fedha. Kwetu ni ushindi mkubwa sana na ni ushindi wa tasnia nzima ya ushirika nchini. Kwa kweli tumetuma ujumbe kwamba ushirika unaweza, lakini la pili, hakuna ambaye angeamini kwamba taasisi yetu baada ya kupitia changamoto mbalimbali za kimtaji na uendeshaji, ndani ya miaka 3 inakuwa moja ya benki bora inayoweza ikaandaa mahesabu yake vizuri yakahakikiwa na vyombo husika nchini na kuibuka kidedea na kiongoza sekta. Tunayo furaha kubwa sana. Kwanza, kwa niaba ya bodi na management nitoe shukrani sana kwa wateja wetu, nitoe shukrani kwa wanahisa ambao wameendelea kutuamini pamoja na historia ambayo sio chanya sana. Na tulipoanza mageuzi haya, benki ilikuwa imepata taarifa za mashaka na zisizoridhisha kwa miaka karibia 10 iliyopita. Lakini ndani ya miaka miwili mitatu tunatengeneza taarifa za fedha zinazoibuka kidedea kwa tasnia nzima ya kibenki. Ni ushindi mkubwa kwetu. Tunawapongeza wateja wetu, tunawapongeza wanahisa, tunashukuru bodi na management na wafanyakazi, na tunawahakikishia katika mageuzi tunayofanya ndani ya Benki ya Ushirika Kilimanjaro, tunaenda kuanzisha Benki ya Taifa ya Ushirika. Hii ni kiashiria ya msingi bora kutokea kwenye Benki ya Ushirika Kilimanjaro kwenda kuanzisha benki bora imara inayozingatia uweledi, ubunifu katika kuandaa mahesabu yake.
Nini siri ya mafanikio?
Kwa benki tarajiwa ya ushirika kwa kujikita katika uweledi, utawala bora, kupata taratibu na sera za ndani za taasisi, lakini pia miongozo ya kuandaa hesabu za kimataifa, lakini pia za miongozo ya bodi ya wahasibu nchini. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba wafanyakazi wetu wanatumia uweledi, tumehakikisha kwamba tunafuata taratibu za ndani za kuandaa fedha, lakini pia tumehakikisha kwamba tunafuata miongozo ya bodi, Benki Kuu, ili kuwa na taasisi ya uweledi, taasisi iliyojikita katika kujenga hamasa, lakini pia kuwapongeza wafanyakazi ili wafanye kazi bora zenye viwango na vinavyopimika. Misingi hii inatuwezesha kuwa na uhakika kwamba benki tarajiwa ya taifa ya ushirika ambayo itamilikiwa na wanaushirika wote kote nchini, misingi yake, uendelevu wake, ubora wake itazingatia misingi ya uandaaji wa taarifa za kifedha duniani. Na tuzo hii kwa kweli tunaiweka na kuidedicate kwa ajili ya wanaushirika, wafanyakazi wa KCBL na wateja wetu wote.